Jiji, hali inakuwa ni tofauti kweli kweli.
Ya, unajua kila mchezaji anapoenda timu fulani, kwanza kuna kitu kinaitwa adaptation, namna ambavyo anafika na kuyazoea mazingira ya eneo lile. Anafika, wengine wakifika kwenye hizi klabu zetu hasa hizi za Kariakoo, anaamini kwamba ni sehemu ambaye target ya kwanza kutengeneza jina, target ya pili kutengeneza pesa, halafu baada ya hapo sasa career yake, yani mwendelezo wa career yake inakuwa ni kipaumbele cha tatu, kwamba ya kwanza nimefika Young Africans, nimefika Simba Sports Club, acha nitengeneze jina, hicho ndio kipaumbele cha kwanza. Kipaumbele cha pili, acha nitengeneze pesa. Kipaumbele cha tatu sasa ndo kinakuja kwamba sasa acha nianze kutengeneza career yangu ya baadaye, kwamba nikitoka Young Africans niende wapi. Hapo ndo maana wachezaji wengi wanafeli. Lakini kwa mfano nitaongelea hapo ma professional players, unamuona Mayele, Fiston Kalala, ni wachezaji ambao wengi ukiangalia mkataba wa Mayele na Young Africans ni kwamba Young Africans ikitokea watamuuza Mayele, basi AS Vita kuna percent wanapata. Yaani ni mchezaji ambao wapo muda mwingi kimkakati kwenye hizi klabu zetu mbili, kwamba wanazitumia hizi klabu kama daraja la kufika hapa, kuondoka na kwenda vilabu vingine vya nje ya nchi.
Ulivyokuwa unazungumzia hapo kwanza, mechi ya Simba na Vita Club ile ya kufuzu kuelekea hatua ya robo finali, kuna rafiki yangu mmoja alisema kuna mchezaji mmoja alikuwa naye usiku hivi wa Simba, yani simu yake pale kopo inaingia fedha tu, yani inamiminika tu, wadau kwa ile furaha waliotoka kuipata Benjamin Mkapa,
Lakini sasa Inathibitishwa kila muda, inathibitishwa, imethibitishwa.
miamala inaingia tu, mtu katoka Ifwagwi huko, katoka Njombe huko, shughuli, alafu naniambia hapo
Sasa huo sasa wachezaji wetu wakizawa wakishaona kitu kama hicho kwamba okay, pesa zinaingia, basi wanaamini kwamba malengo yao waliokuwa wanajiwekea yamefika. Lakini wachezaji wetu wengi kama watabadilisha mentality kwamba Simba Sports Club, Yanga Sports Club, hizi ni sehemu ambazo wao wanaweza kuzitumia kama daraja la kutoka na kwenda vilabu vingine, hapo naamini tutapata wachezaji wengi ambao ndani ya hivi vikosi watakuwa wanacheza. Nitakupa mfano mdogo, kwa mfano Dickson Job ama labda kina Kibwana Shomari walikuja hapa siku hiyo tukawahoji. Ni mchezaji ambaye ukiona ndani yake huoni kama career yake inaishia Young Africans. Ni mchezaji ambaye hata vile ambavyo ana address lile swala kwa Young Africans ni kama ana target ambayo amejiwekea kwamba okay, baada ya muda fulani nisiwepo Young Africans, niwe kwenye vilabu vingine vikubwa zaidi ya hivi vilabu vyetu viwili vya Tanzania. Lakini wachezaji wetu wengine wengi sana wao wanaamini